Power should enter and amend the heart in the name of Jesus Christ. Get out, you devil. You is against her. Mwache akisikie. Acha moyo wake akisikie. Enda kuzimu. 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 Getting her. That spirit. Unaona? Unaona? Camera, are you seeing what's happening?
I'm seeing, sir.
Unaona chenye kinafanyika kamera?
Nasimu naona.
I'm fighting with the devil. Ni spirit ya maji, ni jini. It's a spirit in the name of Jesus. Wewe jini mahaba. Wewe jini mahaba. Wewe jini mahaba. Chomeka wewe. Chomeka wewe. Chomeka wewe. Chomeka wewe. Chomeka wewe. Fire! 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 Out in the name of Jesus. She's being relieved. She's being relieved. Anapata kufunguliwa. Moyo wake unarekebishwa. Amani guze mtoto wake. Boma lake lifunguliwe. Sisikii mtu akishangilia Bwana. The power of God is with her now. In the name of Jesus. The mighty healing power is visiting her. Kuna operation inafanyika saa hii. Inafanyika saa hii. Ninaona malaika wakifanya, wanavuruta moyo, wanairudisha mahali pazuri, wanavuruta mshipa, wanairudisha mahali pazuri. Hata wewe funguliwa, hata wewe funguliwa, funguliwa mahali penye uko, funguliwa wewe, tolewa kwa vifungo, tolewa kwa shida, tolewa kwa taabu, tolewa kwa huzuni. Jesus name. God's power, the mighty healing of the Lord. Asante Yesu, asante kumwokoa, asante kumfungua, asante kumsaidia, asante kumponya kijana huyu apate utulivu, nasi tukuinue. Asante Yesu, asante Yesu. Ninakataa kila mamlaka, ninakataa kila vifungo, ninakataa kila madawa, ninakataa kila mizimu. Nyinyi mliomfuata, nawataka saa hii kwa jina la Yesu, mbele za Bwana, jionyesheni mliomuwinda, jionyesheni mliomtafuta, jionyesheni kwa jina la Yesu. Mlikuja kuua, mlikuja kuharibu, mlikuja kuharibu. Saa imefika kwa jina la Yesu. Chomekeni, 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 chomekeni. The name of Jesus. Ndio hao, ndio hao, ndio hao, ndio hao waliokufuata, ndio hao, ndio hao, ndio hao, ndio hao, na kazi yao na lengo lao na kazi yao kwa jina la Yesu, wakuache, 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 wakuache. Jesus name. Lord, we bless you. Father, we bless you. Open his inner eyes so that he can see how you've delivered him. Show him your greatness, Jesus. Anahitaji amani. I speak restoration. Arejeshewe utimamu, arejeshewe fahamu. Suliponya Bukuza, suliponya watu wako, suliponya Onesimo, suliponya wendazimu, suliponya Andai, suliponya waliofungwa, suliponya waliohangaika. Mikononi mwangu uliwaponya. Mponye pia huyu, ponya pia yeye, ponya maisha yao. Uliponya watu wako, mponye tena. Hallelujah! Thank you for your power, your glory. Thank you for the anointing. Nambariki mama kwa jina la Yesu. Atakuja kushuhudia. Kijana yake umemrudishia fahamu. Haujawahi shindwa. Iwe vizuri naye. Kwa Yesu Kristo twaomba. Haijawa rahisi kufika hapa, ni mkono wa Mungu. Haijawa.
Sema watoto ujanani ni mishale kwa podo letu. Kristo ulimpea watoto na sababu. Mama anataka kuone ukimtendea. Ameleta mwenzake na hajajisahau. Wakutane na muujiza kule Jepsonoi. Tusiende uhafifu, twende kwa ushuhuda. Ulileta watu wako kwa shida, e Mungu, lakini watarudi kwa furaha. Mama kilio chake kisikike, boma lake lifunguliwe. Kilichofanyika kisiri, kilichofanyika penye watu wao, kikao cha msitu, kikao cha watu wabaya waliokoroga mambo haya na kuyatupa, ninakataa kikao chao, ninawatawanyisha na miinuko yao, ninawatawanyisha na misukumo yao kwa watoto wa mama, nawatawanyisha kwa maisha ya mama, kwa mwili wa mama, nawatawanyisha. The name of Jesus. Lord, you can do it, and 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 you can do it. Hallelujah! Hallelujah! Yesu unaweza. Wewe ni mwaminifu. Wewe ni wa ajabu. Apate rehema, apate uzima, nasi tukuinue. Asante Bwana. Kama uko kwenye mafunguliwa pamoja na naona malaika kazini. Naona malaika kazini, naona malaika kazini. Wanafungua maisha yetu, wanaweka huru maisha yetu katika jina la Yesu. Father, we bless you for this young soul. Muinue kiwango kizuri. Ijulikane mtumishi wako amemwekea mkono. Hajakuja tu, kuna sababu ya kiroho. Na nguvu zako ziwe naye. Kwa Yesu Kristo tuomba na kuamini. Bwana wako alikuwa anaitwa nani? Jacob. Bwana wako alikuwa Jacob. Uko na mwanaume wa kiroho. Kuna mwanaume wa kiroho ndiye alikuwa analeta tofauti. Anaitwa spiritual husband. Na ukioa bibi ya mtu mwenye ako na bwana yake ya kiroho, hamwezi ishi. Ukitaka kujua mtaona saa hii. Na huyo mtu anatofautishanga ndoa, hatakangi mtu aolewe na mtu wa kawaida. Na anakuja hata kwa usiku, anakuja kama mwanaume. Na unaota ni kana kwamba uko na mwanaume na ni yeye spiritual husband. Show yourself. Show yourself in the name of Jesus. Show yourself in the mighty name of Jesus. Unangoja nini mbele zangu? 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 Shomeka wewe. Shomeka wewe. Shomeka wewe. Shomeka wewe. Shomeka wewe. Ndio hiyo. Shomeka wewe. Chanzo cha vita, chanzo cha ubaya, chanzo cha kuolewa, chanzo cha ubaya. Fire! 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 In the name of Jesus. You see? You see? You see? You see? You see? Nakataa. You see? You see? You see? Ndio chanzo cha hasira, vita na ubaya. Yeye mwenyewe haoni makosa yake, but it's spiritual husband. Spiritual husband. Spiritual husband. Hata uko ndani penye mmekaa, wenye umekaa na mnateseka na mzee, sianze kuchomeka hizo. Sianze kuchomeka hizo. Siache maisha yenu. Siache maisha yenu. Sichomeke kwa jina. Usinyamaze. Kama kuna jirani, choma choma. Choma choma. Choma choma. Choma choma. Choma. Jina la Yesu. You see? You see, inaacha. Ikiacha hata mume wake, ikimwacha, ikiacha ndoa yao. You see, inaenda pita. Inaenda. Macho yangu haifunguki lakini you can see. I don't know. I don't know. I don't know, but unaweza ona. Itaenda na uchungu, itaenda na machozi, itaenda na ubaya kwa jina la Yesu. Chenye kilifata ndoa yake, chenye kilifata maisha yake, chenye kilifata uhusiano wao. Kwa jina la Yesu, saa imefika. Kitangazie moto, kitupie moto, rusha moto, rusha na nguvu zote, wacha kubembeleza, rusha na moto kwa akili za Jacob, kwa akili za huyu, kwa maisha ya huyu, kwa wazazi wao, tuirushie moto, Your deliverance will settle this life. Chenye hakiwezekani na mwanadamu kwako kinawezekana. Kuna kitu naweza fanya kikubwa kuliko kile ambacho sisi tumefikiria. Mapenzi yako yatendeke juu ya dada huyu. Ninatangaza amani kwa maisha yao. Ninawasamehe makosa wao wawili. Ninasamehe wazazi makosa yao. Na Mungu, mapenzi yako yatimie. Leo hii kutakuwa na tofauti. Leo hii kutakuwa na kufunguliwa. Ninatesa roho ya Jacob itafute mwenzake. Ninatesa roho ya Jacob itafute mwenzake. Ninatesa roho za wazazi, wawaze mara mbili, wapee fikirio la pili katika jina. Thank you Jesus. Mnafunguliwa hata huko nyuma wengine. Something will happen there in the name of Jesus. Mapenzi ya Mungu, mapenzi ya Mungu, mapenzi ya Mungu, mapenzi ya Mungu, mapenzi ya Mungu yatendeke, yatendeke kwa jina la Yesu. You need deliverance, you're welcome, you're invited in services. Mfunguliwe kwa jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, nyumba ya mama itakamilika. Alpha Omega ni wewe. Ulianzisha, utakamilisha. Haijalishi ni muda gani imekwama, ifunguliwe kwa jina la Yesu. Amefatana na miujiza, ametembea na wanaoshuhudia, hata naye ashuhudie. Fedha na dhahabu ni zako, wape fedha, wafungulie mlango, wape kuendelea. Laana zimeisha, midomo imeisha. Kuanzia leo neno kubwa litendeke. Kwa Yesu Kristo twaomba na kuamini. Habari yako tena? Naweza ongea? Tunaweza ongea na wewe kidogo? Niko tayari kuambia watu huko kwenu wewe si mchawi. Unanisikia? Ulisema jina lako nani?
Margaret.
Leteni mama ya mtoto, mtoto wake. Nasema unaitwa nani?
Margaret.
Margaret. Niko tayari kusimama na kuambia watu wewe si mchawi. Wanasemaje? Margaret haongei. Wanasemaje kwako?
Nasema mama alikuwa mchawi. Sasa
Utaki kuniongelesha namna gani? Nimekalisha kanisa mzima. Hata nimeona overseer kama amefika tayari anataka kufanya kazi yake.
mama yangu alikuwa mchawi.
Wanasema mamako alikuwa mchawi. Nasema kukuhusu wewe.
Sasa mimi ndio nimechukua uchawi ya mama yangu.
Wanasema hivyo. Wewe wanasemaje kuhusu mama?
Walisema mama yake alikuwa mchawi, alikuwa
Ulikuwa umeniambia, wewe ulinipigia simu kuhusu naleta mtu. Niking'oa kitu kwa maisha ya mtu narudingi kwa mizizi. Na nimemwambia kwa hekima, nimemwambia niko tayari kwenda kwake na niambie watu wote yeye si mchawi. Hamjasikia chenye nimesema bado. Walisema nini?
Mama yake alikuwa mgonjwa, ugonjwa wa akili kiasi, wakasema ako na majini. Sasa wakasema Magi ndio amechukua hiyo majini ya mama yake amelea.
Na hiyo na
Hata wameenda wamemsingizia huko kwenye ameoleka, yeye ni mchawi.
sasa na hiyo ndio hasira uko nayo kwa moyo na ndio imefunga maisha yako. Niko tayari kukuja penye unakaa niambie watu wewe si mchawi. Yeah! Kanisa wasikii chenye naongea. Tungemshangilia Bwana anayefichua mambo ambayo yanatendeka. Hana mahali penye anaweza ingia, anaogopa, hata anasema itakuwaje. Hata nyinyi mkikuja na yeye anawashuku, anaona mnamuonaje.
Hata mimi nilikuwa nimemuogopa. Nilikuwa nimeogopa hata kutembea na yeye.
Si niende nyumbani. Dadangu alikufa Jumapili iliyopita na mzika Saturday. Si niende tu. Ulikuwa umemwogopa.
Nilikuwa nimeogopa kutembea na yeye, hata kuongea na yeye nilikuwa naogopa.
Na ndio kimefunga nyumba ya huyu na midomo ya watu vile wanaongea. Na sasa hivi nimemaliza, na wakati nimekuwa nikimaliza kuomba nimeambiwa nimwambie yeye si mchawi. Yeye si mchawi. Yeye si mchawi. Yeye si mchawi. Yes! Na kama mlikuwa mnamleta hapa mpime, nitasema nini? Nimesema yeye si. You know times watu wanaleta mtu aone Apostle wetu ni fire. Nitamwambia mambo yake wewe. Huyo leo ataaibishwa mbele yetu. Na hiyo ndio imeshika nyumba yake na miradi na mambo mengi. Lakini akienda leo nasema nimepata mtu ameniambia mimi si mchawi. Mimi si mchawi. Na hiyo tu ndio imeshika vitu yake yote. No, nasema kwamba nyumba haijaisha, watoto wasomi, kumbe kuna kitu tu. Watu wakikuita mchawi na wewe hujachawi mtu, wewe kuwa na amani. Watu wakisema umeua na wewe hujaua, wewe kuwa na amani. Na mtu akikutusi ama kuandikia message mbaya ama kuja kukutishia maisha, kuna serikali. Usinyamaze useme kwamba nini. Peleke mbele, enda thibitishe majini yako. Na kama kuna imani kubwa kama yangu, msamehe. Sawa? Yeah. Kwa hivyo Maggie, wewe si mchawi. Wewe si mchawi mami. Oh my God, na nataka kulia, ni uchungu yenye amepitia si. Na kama Mungu ameexpose mambo yake, yenu yote Mungu afungue. Huyu anafunguliwa. Huyu mkirudi Chepsonoi atakuwa salama, akili zake zinarudi. Hata kama ni kujisikia ameanza kujisikia saa hii. Huyu. Nimekupea maji, ni yako na mtoto. Hautazimia tena. Ulianguka Friday. Ukizimia tuseme leo utakaa siku ngapi tena uzimie? 2 months. Kwa hivyo mimi nataka nikupee uende nyumbani, uende uangalie, ujiangalie mwenyewe, utaona kwamba imeisha. Kuna mtu tumewahi omba naye hapa kuhusu kuanguka? Susan, si wewe peke yako, kuna mwingine? Simama pia. Kama ulikuwa na shida ya kuanguka na tukaomba naye na Mungu akakuponya. Kuna yeyote? Jordan, nimechoka. Yes, daughter, wewe pia. Sijui kama sijui mlijuaje mmepona. Mlishtukia tu.
Ina disappear tu hivyo.
Oh, hata mtoto wako. Inafanyaje?
Just disappears.
Yaani unashtukanga hata haujaanguka vile ulikuwanga unaanguka.
Hakuna.
Na mwenye alifanya hii kanisa ikuje huku alikuwanga anaanguka, alikuwa mwanaume. Na nikakuja nikamuombea. Unamkumbuka? Unamkumbuka? Huyo ndiye alifanya nikaleta kanisa huku. Mwanaume. Angeona maiti angeanguka. Akipanda kwa gari anaanguka. Nilienda kwa nyumba yake kama nyumba imenuka, alikuwa ameuma ulimi umeoza. Nikakaa kwa nyumba yake siku 3 kama nafunga nikiomba. Alipona? Alipona? Na ndio maana watapona. Neema yako inatosha Yesu. Lisema tuache watoto wadogo waje kwako, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Mzigo huu ni mzito, anaaminia mamake, anaaminia ndugu zake. Chochote kibaya ambacho kiko kinyume naye kiishe katika Mungu. Uliniambia heri wanyama wana imani kuliko wanadamu, na ukasema unapendezwa na wadogo ambao hawana shauku, watoto wadogo. Ninaomba anointing ya utoto iende na yeye, mamake atakapomuona akuone wewe, na utulivu uonekane, ijulikane tumetangaza amani juu ya maisha yake na kwa familia hii. Ninavunja vinyago vinavyotesa mama yake kupitia kwa maisha ya huyu katika jina. Muondokee mamake penye yuko, muondokee saa hii, ondoka kwa akili zake, ondoka kwa macho yake, ondoka kwa kifua chake, ondoka kwa damu yake, ondoka wewe, ondoka akili hiyo, enda kuzimu, enda kuzimu, enda kuzimu, enda kuzimu, enda kuzimu. Mnakumbuka mtu alitoka Raporo, bibi yake alikuwa mwendawazimu? Naongea na mtu anaweza kumbuka. Mnakumbuka mwanaume mwenye alikuja hapa mwendawazimu? Bibi yake alikuwa mwendawazimu. Walifunguliwa kwa saa moja. Tulipoombewa kijana akafunguliwa na yule akafunguliwa. Inarudia leo tena. Inarudia leo tena. Inarudia saa hii. Hata wewe funguliwa penye uko. Funguliwa penye, inarudia saa hii. Mamake penye yuko. Kuna mapepo inamwacha. Kuna madawa inachomeka. Kuna majini inachomeka.
Bless you. What shall I give you? Nikupe nini Mungu? Yaani mtu alitoka Labor akakuja hapa na kidonda kwa mguu. Naitwa Christopher. Tunakumbuka Chris? Yes. Tunakumbuka Chris kweli? Yes. Amefanya nimepewa shamba la Bor niweke kanisa. Yes. Chris alikuja hapa akiwa amechanganyikiwa. Tunakumbuka Chris kweli? Yes. Mwenda simu kidogo. Yes. Bibi yake alikuwa anaokota makaratasi kwa barabara. Yes. Na hata mzee mwenye alimleta akasema hata bibi yake alitoroka kwa nyumba, sasa anatembea akiokota makaratasi. Tulipoombea Chris hapa, Chris alianguka chini.
Yes.
Na Mungu akaniambia bibi yake anapona sasa hivi. Walipona wote ama namna gani? Mtoto na mama yake na ndugu zake wote wanafunguliwa. Funguliwa kila mtu mahali penye uko. Mungu afungue maisha yako, afungue jamii yako, afungue maisha yako. Tunafunguliwa. Thank you Jesus. Woo. Asanteni kunipea wakati wa kuwaguza na kuwaombea. Nisingepata wakati, hata nimechelewa sana, nilikuwa nimejipimia muda. Tuwapee namba ya Apostle.